Kwamba Dr. Slaa yuko Oysterbay na anahitaji wadhamini wawili. Kama kawaida yangu mimi ni mwepesi sana kutoka kudhamini makamanda polisi. Kwa hiyo nikaona hebu na mimi nichukue nafasi hii kwenda kuwahi mapema kumdhamini Dr. Slaa. Kwa hiyo nikaenda ofisi ya serikali ya mtaa nikachukua barua, nikaenda kata kwa mujibu wa maelezo ya wakili msomi Matata, nikagonga muhuri ili tuwahi Oysterbay ili aweze kupata hiyo fursa mara moja atoke. Kwa hiyo kwa kweli nimetimiza wajibu wangu kwa ajili apate uhuru wake.
Asante sana. Unajua nilikuwa sijayaona. Kumbe kuna mengi yalikuwa yanafanyika, mimi nilikuwa
Na kama
Ndio.
Asante sana.
Asante sana, lakini kuna jambo la ziada pale labda tuliseme. Nilieleza pale mwanzo wakati mimi ninakamatwa, nilikuwa taarifa ya kwanza kabisa nilipeleka kwa Sauti ya Watanzania na nikawaambia, jamani, ninazungumza na Sauti ya Watanzania msi. Sasa mimi na hakika bado sijapata, ndio maana sikutaka kulizungumza mwanzoni. Sijapata exactly role ya Sauti ya Watanzania katika swala hili, kwa sababu lazima nipate taarifa ndio nije nitoe shukrani. Lakini nina hakika Sauti ya Watanzania ambayo ndio wakereketwa wa matatizo haya, wa rasilimali za nchi, wapiganiaji wa rasilimali za taifa hili ambao wako kwenye mtandao kila siku karibu masaa 24. Mimi nadhani tusiondoke bila kuwashukuru vile vile. Kwa hiyo
Leo walikuwa wameandaa maandamano Washington na London.
Na Sweden maandamano.
leo wameandaa Washington.
Yes, na London.
Na London na Sweden.
Mungu aendelee kuwabariki. Asante sana.
Amen. Na pia watatoa nadhani.